Rais Museveni ana historia kubwa na Tanzania sana. Watoto wake wote karibu watatu kama si wote wane amewazalia Tanzania. Nasema uongo mheshimiwa? Anazungumza hivyo Karagwe pale, na uwezo ukajua labda hata na wengine kule, wengine wako walibaki huko huko. Lakini wakati wa vita vya Uganda, Watanzania walivuka hapa wakaenda Uganda kumuondoa Nduli Amini. Kuna damu za Watanzania zimebaki kule, na ninajua maaskari wetu walioenda kule walikaribishwa vizuri na wakina mama wa Uganda. Kwa hiyo wapo Watanzania waliozaliwa Uganda, na hii siyo siri, kwa sababu mimi nina ushahidi, nina mjomba wangu ambaye kuna mtoto alizaliwa Uganda na huwa anatoka Uganda na kuja Tanzania, anatoka Tanzania na kwenda Uganda. Sasa maelewano haya ya undugu, undugu wa damu, undugu wa roho, pasitokee mtu wa kuuchezea hapa. Na ndiyo maana nataka kukuthibitishia Mheshimiwa Museveni, Tanzania tuko pamoja na Uganda, na tunakwenda kukupongeza tena na nitakupongeza tena kwa hatua kubwa ulioichukua ya kuamua lile bomba la mafuta ambalo leo tunakwenda kuliweka jiwe la msingi, ukaamua kwa moyo wako na upendo wako lipitie Tanzania. Ni kilomita 1415, lakini bomba lile linapita hapa Mtukula linakwenda. Watanzania watapata ajira, Waganda watapata ajira. Huu ni undugu wa kweli. Lakini pia hata wake zetu wote wanaitwa Janet. Kwa hiyo unaweza ukakosea ukaita Janet wa kwa Magufuli, ukaita Janet wa Uganda. Huu ni undugu wa kweli. Napenda kuwathibitishia ndugu zangu wananchi wa Mtukula na wananchi wa Mtukula upande wa Uganda, shirikianeni, fanyeni biashara pamoja, pendaneni, zingatieni taratibu zote. Nilikwisha eleza jana kwamba kwa upande wa Tanzania tutaanzisha soko kubwa. Nina uhakika na upande wa Uganda kuna soko kubwa. Waganda na Watanzania ni lazima wafanye biashara za pamoja. Vizingiti hivi vinatuchelewesha kwenda mbele.